Leo tukizungumza kuhusiana swala la malaria katika taifa letu la Kenya, tungependa kusikia kutoka kwake atueleze hali iko vipi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Karibu sana Bi Magut. Pengine tu tueleze kwa manufaa ya mtazamaji wetu, wewe ni nani na utueleze hali ya afya haswa mambo ya malaria katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ikumbuka kwamba mwaka jana kaunti ya Elgeyo Marakwet ilipata pigo sana kuhusiana na hili swala la malaria. Pengine leo hali iko vipi? Nakushikia.
Shukrani sana. Jina langu ni Caroline Magut. Mimi ni Chief Officer wa Preventive and Promotive Health Services katika kaunti ya Elgeyo Marakwet County. Nashukuru sana kwa fursa hii kuweza kuelezea kuhusu changamoto ya malaria katika kaunti yetu. Mwaka jana tulipata kupata changamoto around mwezi wa Julai, August, tulikuwa na rise in malaria cases katika sehemu ya Valley. Tulikuwa nayo katika sehemu ya Valley ya Endo Ward, tulikuwa nayo katika Lower Sambirir, Arror Ward, Soy North, Soy South na Soy North. Na wakati huo katika population ambayo ilikuwa inakuja hospitali, kwanza katika Endo Ward, katika kila wagonjwa 50 ambao walikuwa na dalili za malaria, wakikaguliwa 50% walikuwa positive malaria. Na tulikuwa na wagonjwa wengi sana ambao waliweza kuadmitiwa katika facility zetu, but tuliweza kudhibiti.
Pengine tu umeguzia kuhusiana na hali ya kuhusiana na ile changamoto mmepitia na pengine ile mikakati mliweka. Pengine ni nini haswa mlifanya ndio mkadhibiti hali?
Wakati huo kama madaktari tuliweza kufanya kitu inaitwa larviciding, na larviciding ni kukinga development ya larval stages ya malaria. Mayai ya malaria inazaliwa ndani ya maji ambayo yamesimama, maji safi. So chenye tulifanya, tulitumia larvicide ili ipate kuua mayai ya malaria katika zile sehemu ambazo mayai ya malaria ilikuwa ina breed. So all the breeding sites tuliziharibu, tuka drain off maji. Sehemu zingine tukaweka larvicide kuua malaria, kuua mayai ya malaria katika sehemu hizo. Pia tulifanya IRS, indoor residual spraying ya ukuta ndani za manyumba, na chemical hiyo ambayo ilikuwa ilitumika inakaa mwaka mzima. So vile tuliweka hiyo mwezi ya Julai, itakaa hadi mwezi huu wa Julai, ili kwamba mosquito ikistep on that wall inaua. Na pia tulihimiza watu wetu wanunue mosquito nets, hasa wale wenye wako kwa hiyo bracket. Watoto wadogo wanapewa mosquito nets under 5 years, na pia wamama wajawazito. Na ile age bracket nyingine tuliwahimiza wanunue na wote watumie neti wakati huo. Pia katika nyumbani tunahimiza hata wakati huu tutumie mosquito nets. Pia tuhakikishe ya kwamba hizo walls zenye tuliweka dawa last year tusiguse, tusioshe, ikae namna hiyo hadi Julai ili iweze kuua the adult mosquito. Pia kule nyumbani tuko na mikebe ambayo inasimamisha maji. Hiyo mikebe pia ikiwa inasimama bila kuzwa na chochote, larvicides ya mosquitoes ina breed hapo. So tunasema mziokote zote na msiharibu, mchome ama mtupe, isiweze kuweka maji. Similarly to tires ambayo kama ile yenye saa zingine katika boma wanawekea ng'ombe na kondoo, tusitoe na tusichome kwa sababu ina breed mosquitoes. Na kule nyumbani pia tunahimiza tuwe na usafi. Kule nyumbani tufyeke fyeke nyasi ambayo imesimama kule nyumbani kwa sababu inakuwa a good area penye mosquitoes ina hide na kubreed.
Shukrani Madam CEO. Pengine tu tukielekea kumaliza, tunafahamu fika kuwa malaria bado iko na sisi. Kuna changamoto mnapitia kama kaunti katika kudhibiti hali?
Tuko na changamoto kabisa katika kudhibiti hii malaria kwa sababu zile neti ambazo zinatolewa na Ministry of Health ina target tu watoto chini ya miaka 5 na wamama wajawazito. Lakini hatuna neti ambazo zina target ile population nyingine yote. So tungekuwa na maybe a donor ama hata serikali kuu iweze kutusaidia pia kucater for this other population. Na pia health education bado iko chini kidogo, kana kwamba usafi kule nyumbani bado iko chini. So changamoto yenye tuko nayo ni kwamba wakati tunapofanya hii, pia wananchi wanafaa kutusaidia, kutusupport tupate kueradicate malaria kwa kufanya usafi, kutupa hizi mikebe. Wakati wamegonjeka pia waende hospitali immediately ili wapate kukaguliwa.
Shukran sana. Joash, bila shaka Joash, Madam CEO, wacha nikupatie fursa uchape kazi zingine. Kutoka kwangu Joash, huyu Madam CEO ameweza kutueleza kuwa malaria bado iko na sisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na haswa mwaka jana tulipata kuathirika pakubwa. Kutoka kwangu sina la ziada, ndarekesha kwako.
Mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kwa taarifa hiyo na vilevile kuzungumza na wataalam na vilevile wakazi kutoka eneo hilo, na tumeweza kumsikiza, sio? Na tumeweza kuona mambo ambayo amezungumzia, tutakuwa tunayajadili. Mtazamaji, hivi sasa tupunge unyunyu, tunarejea.